Tuna uboreshaji wa daftari la kupiga kura, maana yake ni ukisoma ibara ya 5 ya katiba, ibara ndogo ya 3 D, imeanzisha daftari la kudumu la wapiga kura. Maana yake kwanza tutekeleze ibara ya 5 ibara ndogo ya 3 D kwamba kutakuwa na daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini pili ni kusema matakwa ya kisheria, kifungu cha 16 kifungu cha 5 kinasema tume itakuwa na jukumu la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili baada ya uchaguzi mkuu mmoja na uchaguzi mwingine. Sasa uboreshaji huu unajumuisha maeneo matano. Nikisema uboreshaji wa daftari ni kwa daftari lipo isipokuwa linaboreshwa, kwa maana mosi ni kuandikisha wapiga kura wote wenye miaka 18 au na miaka 18 na zaidi au watakaotimiza umri huo tarehe ya kupiga kura. Na tunategemea mwakani, Mungu akituweka hai, Novemba tutapiga kura kwa tarehe ambayo itakayotangazwa na tume baadaye. Kwa ya pili ni kuwapa fursa, kwanza ni kuboresha, kuandikisha wapiga kura wapya miaka 18 na zaidi au watakaotimiza umri huo wakati wa uchaguzi 2025. Lakini la pili ni kuwapa fursa wapiga kura waliopo kwenye daftari ambao wamehama kutoka kituo kimoja cha uchaguzi kwenda kingine. Maana yake ulikuwa unakaa Njiro, sasa unakaa Sanawari, inabidi ubadilishe kutoka Njiro kwenda Sanawari, inabidi upate fursa ya kubadilisha eneo lako la uchaguzi au kupiga kura. Ulikuwa Babati, sasa siku hizi uko Dodoma Chemba, ni umetoka kutoka eneo moja la uchaguzi na eneo jingine. Kwa hiyo tunawapa fursa ya kubadilisha vituo vya kupigia kura waweze kupata haki ya kupiga kura itakapofika wakati wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwakani. Lakini pia kutoa fursa kwa wapiga kura kwenye daftari kubadilisha taarifa zao. Mathalani wakati anaandikishwa mara ya kwanza aliona jina limekosewa, kupata fursa, sasa ndio fursa hii kwa watu ambao majina yao yamekosewa au amepata hadhi ambayo sasa anataka ionekane kwenye daftari. Kwa mfano hakuwa na doctorate, yaani hakuwa PhD holder, sasa anataka kuonyesha kwenye kadi yake doctor fulani fulani, au hakuwa mchungaji, sasa amekuwa mchungaji, hakuwa shehe amekuwa shehe, hakuwa hajati kwa kina mama, sasa amekuwa hajati, alikuwa ni alhaji sasa, na kadhalika na kadhalika. Hiyo inatoa fursa ya kuboresha taarifa zako. Lakini tatu na nne ni kuwapa fursa wapiga kura ambao kadi zao zimeharibika au zimepotea kwa namna moja au nyingine. Kwa kuwapa fursa watu kwenda kupata kadi nyingine mpya kwa ajili kadi zao zimeharibika au zimepotea. Lakini tano na mwisho ni kutoa fursa sasa kwa wapiga kura ambao wamepoteza sifa zao kwenye daftari kuweza kuondolewa. Inawezekana kwa sasa mtu alikuwa raia wa Tanzania, sasa sio raia wa Tanzania, amepoteza sifa huyo. Ya pengine ni kwamba mtu ana utii ana kiapo cha utii wa nchi nyingine, na hii sasa ina involve wale watu wa vyombo vya usalama, watu wenye nafasi za juu sana serikalini. Anakuwa ni Mtanzania, sifa za Tanzania, lakini kumbe hapa kiapo cha kuwa mtiifu wa nchi nyingine, maana yake kama anaiuza nchi yetu kwenye nchi nyingine, wakati kwa Mtanzania akithibitika, basi anatolewa kwenye daftari. Au mtu alifungwa kifungo cha zaidi ya miezi 6 gerezani, anaweza pia akaondolewa kwa daftari. Au mtu amehukumiwa hukumu ya kifo, anaweza kuondolewa pia kwenye daftari. Au mtu amegundulika na tatizo la ugonjwa wa akili, anaweza kuondolewa pia kwenye daftari. Au mtu amekuwa kizuizini kwa ridhaa ya Mheshimiwa Rais au kizuizini kutokana na tatizo la ugonjwa wa akili, anaweza kuondolewa kwenye daftari. Sasa hiyo ndio kazi ambayo tunafanya kwenye daftari. Baadaye tutaliweka daftari wazi, tutalihakiki, then tutakwenda uboreshaji wa awamu ya pili, Mungu akitujalia mwakani mwezi wa 4, basi tutakwenda kwenye uchaguzi. Ndio hasa unapozungumzia daftari la kupiga kura unazungumzia maneno hayo makubwa, maana vyama vya siasa
Ambao ni vyama vya siasa
Yeah, sure.
kauli zao wakati mwingine zinazotoka zinawakatisha watu tamaa. Kwa mfano hivi sasa tuitegemea vyama vya siasa vihamasishe watu ambao ni wapiga kura wakajiandikishe kwa wingi sana,
Natengeza nyuma.
waanze mapema.
waanze mapema. Na bahati mbaya, bahati nzuri ni kwamba sheria hizi zimeweka utaratibu wote kushughulikia changamoto zote zinazotokea wakati wa uboreshaji,
Okay.
ambazo badala ya kusema bado kusema uboreshaji uko hivi kwa hivi, taratibu umefuata, kafuata taratibu ili uone kama kuna changamoto yote iweze kutatuliwa. Unaposema kwenye jukwaa unasema uandikaji hauna maana, daftari lina maana. Unajua hao na kwenye daftari ndio wapiga kura wako.
Piga kura wako
Matokeo yake wengi kwanza hawajitokezi kuandikisha wapiga kura kwa sababu ya kauli za wadau wa kwanza.
viongozi hao.
Lakini ya pili ni kwamba hawa ambao hawakujiandikisha wapiga kura wanajaa kwenye mkutano wako. Wote nimesema nilikuwa mimi tume ya uchaguzi mwaka 2015. Mazuri nilikuwa nikisema kwamba angalia namna kutoa kauli. Hata unawezekana wakajiandikisha wapiga kura wengi sana. Lakini wakati wa siku moja kwa uchaguzi sema patachimbika kwenye kituo cha kupiga kura. Unadhani atakayekwenda kwamba patachimbika?
Kuna watu ambao ni waoga automatic, wanaona hey, kwa nini niende huko ambako si salama?
Hatoenda. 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 Yaani cha msingi wanaambia kama kuna bahati mbaya, bahati nzuri sheria zetu hazijaacha ombwe la kutokushughulikia changamoto yote. Sasa niwaombe sana waweke mawakala ambao wanatoka kwenye eneo husika la uboreshaji. Tuboreshe vituo vyetu viko kwenye mtaa, kijiji na vitongoji. Waweke mawakala wa vyama vya siasa katika maeneo yale.
Swala la pili, vyama vya siasa ambao wahamasisha sana watu wananchi wajitokeze kujiandikisha kama ni mpya au kupiga kura au kuandikisha kwa mpiga kura kama ni mpya au kuboresha taarifa zake au kuboresha taarifa zake. Lakini swala la tatu, naomba wananchi toke hadi siku ya kwanza tarehe 11 wajae kwa wingi kwenye vituo vyetu. Lakini la nne, kwa sasa kishikwambi chetu ni tunaboresha daftari kutumia kishikwambi. Ni kazi rahisi sana. Ni kama simu ya mkononi, tukiwa pale boda boda sana sana, ukikaa sana dakika 3. Then unaendelea. Kwa hiyo niwaombe na kuwanasihi wananchi wa mkoa wa Arusha, Kilimanjaro na halmashauri ya mji Kondoa, halmashauri ya Kondoa na halmashauri ya Chemba wajitokeze kwa wingi. Asanteni sana, nashukuru sana.